Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wenzetu hawa wa klabu ya mpira wa miguu ya Yanga wakiongozwa na rais wao Engineer Hersi wamekubali kuwa mabalozi wa ajenda hii ya kupinga ukatili wa kijinsia na kwa watoto na kupaza sauti kuhusu umuhimu wa jamii kudhibiti mmomonyoko wa maadili na kuimarisha mila na tamaduni zetu ili tusifikie kwenye haya masuala ya ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Kwa hilo tunawapongeza. Na kwa kuanza, tupo kwenye kutekeleza tamasha ambalo amelisema mganga mkuu wa mkoa la Zifiukuki, zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Tamasha hili ni la kitaifa, litafanywa na wenzetu wa FAGDI kama sehemu ya jamii, lakini sisi wizara ndio tunaolea hawa wanajamii wanaojitokeza kusema mimi nitafanya hili. Sasa sisi kama wizara ndio tunaoingia mashirikiano na wadau wakubwa wa kitaifa katika mpango huu wa kuwawezesha hawa wa kwenye jamii wanaosema nimeshika silaha na kwenda mstari wa mbele, niendeje, niongezeeni silaha. Ndio FAGDI hawa wakasema tufanye hili tamasha ambalo litatambulisha wananchi wazidi kuelewa fursa za kiuchumi zilizopo ili wachukue hatua na kukataa ukatili wa kijinsia. Wapo na wengine wengi, ndugu zetu wa SMAUJATA tutakuwa nao kwenye hilo tamasha la tarehe 27 mpaka tarehe 29 jijini Dar es Salaam, ambapo sehemu kubwa ya uwezeshaji tayari ndugu zetu wa Yanga wameshafanya na wamechangia, watasema wenyewe. Tuwapigie makofi. Tamasha hili litaendelea mikoa kwa mikoa, tutakwenda mpaka Ukerewe, Longido na maeneo mengine mengi. Tunaomba wadau wengine wajitokeze ili tuweze kulifikisha karibu na wananchi katika maeneo yote. Hivyo basi, nawashukuru sana klabu ya mpira wa miguu Yanga kwa ushirikiano wenu na kuamua kuwa washirika wa wizara hii kwenye kusukuma ajenda hii muhimu yenye maslahi ya kitaifa, tukilenga kuwafikia wananchi, kaya, familia na mtu mmoja mmoja. Shukrani kwa wadau wengine wote mlioko hapa, nikitaja ni wengi. Hapa tunao wasanii mbalimbali, shamtaja Mama Khadija Kopa, wengine wako wapi? Nyosha mikono tafadhali. Asanteni sana, nashukuru sana, asante sana Mheshimiwa Diwani. Wanahabari nao ni wadau hawa, wakifunga kamera zao hatuwezi kufikisha habari. Piga makofi kwao. Ni washukuru viongozi wa dini kokote waliko, wanatupa ushirikiano mzuri katika kupaza sauti dhidi ya vita hii. Wasaidizi wa kisheria kokote waliko, NGOs mbalimbali kokote waliko, okay. Vikundi pamoja na mitandao ya kijamii ya wazee, ya wanawake. Ndio maana tunamwona Mheshimiwa Diwani yuko hapa na Mheshimiwa Rais amesema wanawake wote, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuungane kwenye hili. Lakini vyama vya wanaume vinakuja vinasema, jana nilikuwa na chama cha wanaume wazee pale Dodoma, wote wako wengi. Tukiungana namna hii tutawafanyia wepesi wataalamu wetu ambao wako kule mstari wa mbele, wanasema wanaongea, lakini mara watu kwenye mkutano hawaji, wako wanaangalia nini? Mpira. Sasa ndugu, kwenye mkutano uko wapi wewe? Mbona hujaja? Mkutano tumeita. Ah bwana, kulikuwa na mechi inaendelea. Kwa hiyo na sisi tunapita kwenye mechi humo humo, maana wananchi ndio waliko. Ndio maana tumekuja hapa. Shukrani za pekee ziende kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa utayari wake wakati wote. Mkoa huu wa Dar es Salaam una wananchi wengi sana hapa. Hapa ni kama mikoa mitatu au na kuendelea iko hapa. Kwa hiyo amekuwa na shughuli nyingi, lakini wakati wote ametupa ushirikiano ili kuweza kuyafanikisha mambo haya, tukiamini kwamba tukikomboa hapa sauti ikafika kwenye familia zote, tutakuwa tumekomboa sehemu kubwa ya Watanzania wakati tunasonga mbele kwenye mikoa mingine. Nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye uongozi wake umefanya wizara hii iwe na mvuto kwa wananchi kwa sababu yake yeye mwenyewe ya historia yake ya kuiunda na uongozi wake anaoutoa katika kuhakikisha kwamba wananchi wanamiliki hii wizara yao, na mashallah wameimiliki wizara yao.
Kwa haya machache nashukuru sana. Nina imani Engineer Hersi pamoja na ofisi yako sasa mtazungumza na sisi tuko tayari kutengeneza mkataba wa mashirikiano. Sasa wenzetu hawa wa klabu ya mpira wa miguu ya Yanga wakiongozwa na rais wao Engineer Hersi wamekubali kuwa mabalozi wa ajenda hii ya kupinga ukatili wa kijinsia na kwa watoto na kupaza sauti kuhusu umuhimu wa jamii, kudhibiti mmomonyoko wa maadili na kuimarisha mila na tamaduni zetu ili tusifikie kwenye haya masuala ya ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Kwa hilo tunawapongeza. Na kwa kuanza, tupo kwenye kutekeleza tamasha ambalo amelisema mganga mkuu wa mkoa la Zifiukuki, zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Tamasha hili ni la kitaifa, litafanywa na wenzetu wa FAGDI kama sehemu ya jamii, lakini sisi wizara ndio tunaolea hawa wanajamii wanaojitokeza kusema mimi nitafanya hili. Sasa sisi kama wizara ndio tunaoingia mashirikiano na wadau wakubwa wa kitaifa katika mpango huu wa kuwawezesha hawa wa kwenye jamii wanaosema nimeshika silaha na kwenda mstari wa mbele, niendeje, niongezeeni silaha. Ndio FAGDI hawa wakasema tufanye hili tamasha ambalo litatambulisha wananchi wazidi kuelewa fursa za kiuchumi zilizopo ili wachukue hatua na kukataa ukatili wa kijinsia. Wapo na wengine wengi, ndugu zetu wa SMAUJATA tutakuwa nao kwenye hilo tamasha la tarehe 27 mpaka tarehe 29 jijini Dar es Salaam, ambapo sehemu kubwa ya uwezeshaji tayari ndugu zetu wa Yanga wameshafanya na wamechangia, watasema wenyewe, tuwapigie makofi. Tamasha hili litaendelea mikoa kwa mikoa, tutakwenda mpaka Ukerewe, Longido na maeneo mengine mengi. Tunaomba wadau wengine wajitokeze ili tuweze kulifikisha karibu na wananchi katika maeneo yote. Hivyo basi, nawashukuru sana klabu ya mpira wa miguu Yanga kwa ushirikiano wenu na kuamua kuwa washirika wa wizara hii kwenye kusukuma ajenda hii muhimu yenye maslahi ya kitaifa, tukilenga kuwafikia wananchi, kaya, familia na mtu mmoja mmoja. Shukrani kwa wadau wengine wote mlioko hapa. Nikitaja ni wengi. Hapa tunao wasanii mbalimbali. Shamtaja Mama Khadija Kopa, wengine wako wapi? Nyosha mikono tafadhali. Asanteni sana. Nashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Diwani. Wanahabari nao ni wadau hawa. Wakifunga kamera zao hatuwezi kufikisha habari. Piga makofi kwao.